Ziko katika kutulia na kumtumaini Mungu. Maana nguvu zetu ziko katika kutulia na kumtumaini Mungu.
Wema wake, kwa uaminifu wake. Kwa wageni, ninaitwa Martha Misoji. Kwa neema ya Mungu, mwenyekiti idara ya wanawake katika kanisa letu la Africa Inland Church. Mimi ninatokea katika dayosisi ya Pwani, lakini huabudu pale Chang'ombe Local Church ama Pastorate. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu mahali hapa, mchungaji kiongozi pamoja na mchungaji Ngalaba, lakini idara ya wanawake, mwenyekiti pamoja na kamati yake, lakini na wanawake wote. Tangu nilipofika mahali hapa tarehe 31 asubuhi, nilipokelewa vizuri. Wanawake viongozi walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kunipokea, lakini tarehe 1 siku ya Jumapili, niseme tu kwamba moyo wangu ulitekewa kwa mapokezi ya kiitifaki ambayo sijaweza kuyapata tangu niingie kwenye uongozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilitekewa, nisiwe na siri yoyote, nilitekewa. Sijapata kuona. Huwa ninamuona Mama Samia anapoenda mahali anapokelewa vile. Nikamuuliza Mungu, oh, kumbe na mimi leo ni Mama Samia hapa. Tumekuwa na juma zuri, tumepata wakati mzuri kwa ajili ya kujifunza semina ya neno la Mungu. Niseme tu kwamba wanawake ambao mlishindwa kufika niwape pole. Poleni sana. Lakini pole hii iwatie nguvu kwa kipindi kingine, vipindi vingine tunaposikia vitu kama hivi. Hebu tenga muda kwa ajili ya mambo kama haya. Tenga muda kwa ajili ya Bwana. Wanawake ambao wamepata nafasi ya kufika na kusikia semina hii, ninaamini hatutabaki kama tulivyo, si ndio? Ninaamini hatutabaki kama tulivyo. Mwalimu mwenzangu amesema akili wapi, Yesu wapi, lakini pesa. Kama ungeshindwa kufika hayo ungeyapataje? Bwana Yesu asifiwe. Usingeweza kuyapata. Lakini mchungaji kiongozi ametufundisha jinsi ya kutulia na kumtumaini nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri sana wa kusikiliza semina na kujifunza na kutiana moyo, kushauriana, lakini tulijifunza. Tulikuwa na darasa shirikishi, hatukuwa na darasa la walimu peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Jana tukatoka kwenda kutengeneza nini? Afya ya akili. Wanawake mliokosa wenzenu, jana tulienda kutengeneza afya ya akili. Kwa kweli tulikuwa na wakati mzuri sana jana. Mungu alitubariki. Tulienda mahali ambapo nadhani kama mmeona mitandaoni mmeona, lakini wewe mama ambaye ulikosa kuinuka jana, na inawezekana labda haukuwa na sababu ya kukufanya usiinuke, lakini basi tu kwa uvivu kwamba acha waende, umekosa vingi. Nikutie moyo kwa mara nyingine, hebu njoo uungane na wanawake wenzako. Mambo haya mazuri yanafanywa na wanawake ambao wako katika umoja. Neno la Mungu linasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Na katika umoja huko Mungu ndiko alikoahidi nini? Baraka. Kwa hiyo wenzio watakuwa wanakuja kwa umoja, wewe unabaki kwa upeke yako kule, wenzio wanapata baraka, wewe unabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuje tukae kwa umoja, tujifunze neno la Mungu, na Mungu ndiko atakakoachilia baraka kupitia umoja huo. Sasa hebu tuende kwenye ujumbe wa neno la Mungu ambao neno letu kuu linasema nguvu zetu, Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kufanyaje? Na kutumaini. Nimuombe sasa kiongozi wangu wa ibada asome tena mistari yetu tuliyoanza nayo mwanzo, Isaya 30 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Ni mistari mingi kidogo, lakini mama atajitia nguvu atupitishe tena. Isaya 30 mstari wa kwanza. Na anaposoma kiongozi, hebu tafakari kwa makini maneno yaliyopo pale, yatafakari na kuyaweka ndani ya moyo, ili uone mwandishi Nabii Isaya alikuwa anamaanisha nini kupitia kinywa cha Bwana. Karibu mama.
Tusome neno la Mungu Isaya 30 mstari wa kwanza hadi wa 15. Neno la Mungu linasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kuteremkia Misri wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Maana wakuu wake wako Soani na wajumbe wake wamefika Hanes. Wote wataonea haya watu wasioweza kuwafaidia, wasio na msaada wala faida, bali aibu na sababu ya kushutumiwa. Ufunuo juu ya hayawani na Negebu katika nchi ya taabu na dhiki, ambayo hutoka huko simba jike na simba nyoka na joka la moto alukaye huchukua mali zao mabegani na punda wachanga na hazina zao juu ya nundu za ngamia, waende kwa watu ambao hawatawafaa kitu. Kwa maana Misri huwasaidia bure bila faida. Kwa hiyo nimemwita Rahabu aketie kimya. Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni waasi, ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyavyo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni Mtakatifu wa Israeli mbele yenu. Basi kwa ajili ya haya Mtakatifu wa Israeli yasema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi, na utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja. Naye atakapovunja kama chombo cha mfinyanzi kivunjwavyo, akikivunja vunja, asiache kukivunja, hata hakipatikani katika vipande vyake kigae kitokacho kutoa moto jikoni au kuteka maji kisimani. Kwa maana Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, bali nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumainia, lakini hamkukubali. Hilo ndio neno la Mungu.
Asante mama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Nabii Isaya kwa kinywa cha Bwana anasema, ole Wa watoto waasi, asema Bwana, ambao watakao mashauri, lakini si kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu hawa waliweza kutegemea nguvu za Misri, na wakati huo nguvu za Misri haziwezi zikawasaidia chochote, lakini wao waliweza kutegemea hizo nguvu, na tunaona kabisa Mungu wetu ni wa rehema. Katika mistari tuliyoisoma tunaona Mungu wetu ni wa rehema. Hata kama hawa watoto wamekuwa waasi, wasemao uongo, ambao wanategemea nguvu za Misri, lakini wanatamani kuambiwa maneno ya uongo, wanatamani kuambia watumishi wa Mungu waseme maneno ya kudanganya. Mungu wetu anasema, lakini katika kurudi na kutumaini mtaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wangu, tuko katika dunia iliyochanganyikiwa, dunia yenye mambo mengi, lakini adui yetu tuliye naye ni mambo ambayo yanatupelekea ama yanatusababisha sisi tuliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kurudi, kutulia na kumtumaini nani? Kumtumaini Bwana. Tuko katika dunia yenye mambo mengi sana, na hasa kwa kipindi hiki ambacho tulicho nacho, lakini maisha tuliyo nayo, changamoto za maisha tulizo nazo, kupitia changamoto hizi, presha za maisha zimekuwa nyingi, watu tunakimbizana kila kukicha, lakini Mungu anasema kwa kurudi kwetu na kutulia na kutumaini, yeye atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Amina. Naomba sasa tuone faida. Nimeainisha faida kama nne za mtu ambaye anatulia na kumtumaini nani? Na kumtumaini Bwana. Faida. Tuone faida za mtu ambaye anatulia, anamtumainia Bwana katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu anaongozwa na hekima ya Mungu. Mtu huyu anaongozwa na hekima ya Mungu kwa sababu ametulia, anamtumaini Bwana. Mtu huyu anaongozwa na hekima ya Mungu, si mtu wa kuamua tu kwa matakwa yake, si mtu wa kuamua kwa mihemko, bali anaamua kwa kuongozwa na hekima ya Mungu.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa hekima,
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
na aombe dua kwa Mungu
na aombe dua kwa Mungu
awapaye yote kwa ukarimu,
awapaye wote kwa ukarimu,
wala hakemei,
wala hakemei,
naye atapewa.
naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwenu akipungukiwa hekima, na aombe kwa Mungu. Mungu wetu hakemei, Mungu wetu hakemei, naye atapewa hekima mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya kweli inatoka kwa Mungu wetu pekee. Hekima ya kweli inatoka kwa Mungu wetu pekee. Na kama tunahitaji kuongozwa na hekima ya Mungu, lazima tukae kwa kutulia na kumtumaini Bwana ambaye anatoa kwa ukarimu na wala hakemei. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakemei Mungu wetu, anatoa kwa ukarimu, ili mradi tu tukae na kutulia mbele zake, yeye atatupa kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasomaji wa Biblia tutakumbuka kisa kimoja ambacho kinatoka Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Mbona mtoto wangu amekufa? Lakini neno la Mungu linasema alipomtazama sana akagundua kwamba huyu mtoto si wa kwangu. Akagundua huyu mtoto si wa kwangu, na ndipo alipomsemesha mwanamke mwenzie, ikaonekana kwamba huyu mwanamke ameiba mtoto wa mwanamke mwenzie akajimilikisha yeye. Na kesi hiyo waliipeleka kwa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani pakawa na mabishano pale mbele ya hawa wanawake, huyu Wa kwangu. Huyu anasema mtoto huyu mzima ni wa kwangu. Mfalme Sulemani akasema, okay, leteni upanga, kateni vipande viwili, kila mmoja afanyeje? Achukue nusu ya mtoto. Lakini huyu mama mwenye mtoto wake halali, mwenye mtoto wake halisi, akasema, mfalme, hapana, ninaomba huyu mtoto usimuue, asiuawe. Ninaomba huyu mama mwenzangu mpe achukue mtoto wake. Na kwa hekima ya Sulemani akasema hapana, na kwa kutumia hiyo hiyo sentensi ya huyu mwanamke ambaye hakuwa mtoto wake halisi, hekima ya Mungu ikamwingia, akagundua kwamba huyu si mtoto wake ambaye aliye hai, na akaamua huyu mtoto aliye hai apewe huyu mwanamke kwa sababu yeye ndiye mtoto wake aliye hai. Lakini yule mwanamke ambaye mtoto wake ameshamlalia amekufa, akasema hapana, mimi nikose na yeye akose. Lakini pale mwisho mstari wa 28 tunaona Mfalme Sulemani akasema mtoto huyu apewe mwanamke huyu, mtoto huyu aliye hai apewe mwanamke huyu, kwa sababu hekima ya Mungu imeshuka ndani ya Sulemani na kugundua kwamba mtoto huyu ni wa huyu mama ambaye ni wa kwake halisi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekaa na kutumaini kwa Mungu lazima aongozwe na hekima ya Mungu. Mpendwa wangu, nguvu zetu zitaonekana katika kutulia na kufanyaje? Na kutumaini. Nguvu zetu zitaonekana katika kutulia na kutumaini. Tuone pointi ya pili. Pointi ya pili inasema anapewa ulinzi wa Mungu. Mtu anayekaa na kumtumaini Bwana anapewa ulinzi na Mungu. Tuone katika kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 34 mstari wa 7 na wa 8. Karibu msomaji wangu. Tufungue Zaburi 34 mstari wa 7 na ule wa 8. Anapewa ulinzi wa Mungu. Mtu aliyekaa na kumtumaini Bwana, lazima ulinzi wa Mungu uwe juu yake.
Neno la Mungu linasema Zaburi 34
Ndiyo.
mstari wa 7 na wa 8.
Na wa 8.
Malaika wa Bwana hufanya kituo
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
wamchao na kuwaokoa.
Mstari wa 8, onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema,
Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema.
heri mtu yule anayemtumaini.
Heri mtu yule anayemtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana huzunguka na kufanya kituo kwa wale wamchao. Malaika wa Bwana hawezi akafanya kituo kwa wale watu ambao hawamtumaini. Wapendwa wangu, ni heri tukamtumaini Bwana, kwa sababu tunapomtumaini Bwana, yeye anafanya kituo, tunakuwa na ulinzi. Hivi ukilindwa na Mungu unataka nini tena? Unapolindwa na Mungu unataka nini tena? Lakini ili ulindwe na Mungu, formula ni kukaa na kutulia na kumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana hawezi akafanya kituo kwetu endapo tunahangaishwa na ulimwengu. Tunakimbia huku na kule, lakini tukikaa na kutulia na kumtumaini Bwana, malaika wa Bwana atafanya ulinzi kwetu, atatuzungukia na atatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zetu zitaonekana katika nini? Katika kutulia na kutumaini. Pointi ya tatu. Bwana asifiwe. Mtu anayetulia na kutumaini kwa Bwana atapewa neema ya kumzalia Bwana matunda. Mtu anayekaa na kutulia na kumtumaini Bwana, Bwana atampa neema ya kumzalia matunda. Msomaji wangu, twende Yohana 15 mstari wa 16. Ni mistari ambayo tunaifahamu vizuri, lakini tuendelee kui Yohana 15 mstari wa 16.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukua, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Asante.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, si ninyi. Bwana Yesu anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Lakini kusudi la kutuchagua Mungu, tumzalie matunda, na hayo matunda yapate kufanyaje? Kukaa. Lakini hii ni kwa faida yetu, tumzalie matunda ili tumuombalo aweze kutupatia, aweze kutupa mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kutupatia mahitaji yetu, lakini anataka kwetu matunda. Mpendwa wangu, tumechaguliwa, ametuokoa Yesu Kristo kupitia kifo chake pale msalabani, lakini ili tumzalie matunda na hayo matunda yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tumwombalo Baba aweze kutujibu, aweze kutupa mahitaji yetu. Tunayo mahitaji mengi katika familia. Wanawake wenzangu, tuna mahitaji mengi. Sisi ni wazazi, sisi ni walezi. Angalia kizazi tulicho nacho leo, jinsi ambavyo kiko katika changamoto kubwa. Yawezekana sisi wanawake tumesahau kuchukua nafasi zetu, tumesahau kuchukua wajibu wetu, na ndio maana Mungu wetu kupitia uongozi wa kanisa letu walitupa siku ya Ijumaa, wakitambua kabisa, Mungu wetu akitambua ya kwamba wanawake tunayo mahitaji mengi, wakatenga siku ya Ijumaa iwe kwa ajili yetu sisi wanawake, tuje nyumbani mwa Bwana, tulete mahitaji yetu, tuombee familia zetu, tuombee kanisa letu, tuombee taifa letu, tuombee mahitaji yote tuliyo nayo. Lakini wanawake hatuji. Ni nani atakayetusaidia? Hebu angalia watoto leo jinsi walivyo katika hatari huko mashuleni. Hebu sikiliza jinsi ambavyo watoto wetu wako katika hatari, lakini yawezekana wanawake tumekaa tumetulia. Ni mahali sahihi kuingia nyumbani mwa Bwana na kuja kumsikiliza Mungu, kumwambia Mungu haja za mioyo yetu. Yeye anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini anasema mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini, nasi tutapata nini? Raha nafsini mwetu. Raha tutaipata wapi endapo hatuji nyumbani mwa Bwana na kuleta mahitaji yetu kwake na kuleta mizigo yake kwake? Niwatie moyo wanawake wa Buzuruga, maombi ya Ijumaa ni uti wa mgongo wa kanisa letu. Kwa nini Mungu alitupa sisi wanawake Ijumaa? Na kwa nini wababa? Nilisema kwenye kongamano, wababa, pamoja kwamba mmepewa idara ya wababa, lakini njoni mjifunze kwetu. Hata kama maeneo fulani tunachechemea, lakini njoni mjifunze kwetu. Bwana asifiwe. Jana tulitoka mtoko kwa ajili ya kuwaonyesha tu kwamba wanawake haya ndio tunayofanyaje, tunayoyafanya. Lakini idara yenu ikisimama wa baba, msitusahau, tupo kuambatana pamoja na ninyi. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu, Mungu ametuita ili tumzalie matunda na haya matunda yapate kukaa. Naomba msomaji wangu unifungulie Zaburi ya kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
wala kusimama katika njia
wala hakusimama katika Wakosaji,
Ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
wala hakuketi barazani pa wenye mzaha,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari siku na mchana.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopondwa kando kando ya vijito vya maji,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
uzao matunda yake kwa majira yake,
uzao matunda yake kwa majira yake,
wala jani lake halinyauki,
wala jani lake halinyauki,
na kila atendalo litafanikiwa.
na kila atendalo mtu huyu litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa na kutulia na kumtumaini Bwana, tutafananishwa na ule mti uliopandwa kando kando ya vijito vya nini? Vya maji. Tunaijua hiyo miti ambayo iko kando kando ya vijito vya maji, jani lake halinyauki hata kama wakati wa hari, wakati wa kiangazi ukija, lile jani utakuta liko hivi. Ndivyo tunavyofananishwa. Wale ambao tutatulia watatulia na kumtumaini Bwana, kwa sababu sheria hiyo ndiyo inayotupendeza sisi. Wanawake ambao tutakuwa tunaingia nyumbani mwa Bwana siku ya Ijumaa, tutaleta mahitaji yetu huku, familia zetu zitabarikiwa, familia zetu zitapona, watoto wetu watapona, waume zetu watapona. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Nguvu zetu zitaonekana tutakapotulia na kumtumaini Bwana. Hakuna kitu kingine. Nguvu zetu zitaonekana katika kutulia na kumtumaini Bwana. Ndipo pale Bwana atakapoachilia majibu ya maswali yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anayetulia na kumtumaini Bwana, pointi ya 4, mtu anayetulia na kumtumaini Bwana, mtu huyu humtumikia Bwana kwa furaha. Mtu huyu anamtumikia Bwana kwa furaha na uaminifu. Wapendwa wangu, tumewekwa katika nafasi mbalimbali ili tumtumikie Mungu. Hatujajiweka, tumewekwa ili tumtumikie Mungu. Na kwa sababu tumewekwa, tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa furaha, tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Unapowekwa kwenye nafasi halafu ukashindwa kusimamia hiyo nafasi ambayo umepewa, wapendwa wangu, tutadaiwa. Tutadaiwa kwa sababu hatufanyi kile ambacho Mungu amekusudia. Na kama tunawekwa mahali hatutumiki kwa uaminifu, matunda tutapata matunda gani? Tutajibu nini mwana wa Adamu atakapokuja? Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zetu zitaonekana katika kutulia na kufanyaje? Na kutumaini. Kanisa la Mungu, tutulie, tumtumaini Bwana. Tunaona watu wa Yuda, mistari ile tuliyosoma, wao walishindwa kumtumaini Bwana, wakatumainia nguvu za Misri, wakatumainia ambacho hakiwezi kuwapa majibu yoyote, ambacho hakiwezi kuwasaidia kitu chochote. Na Bwana anasema mahali pale atapavunja vunja kama chombo cha mfinyanzi. Tunakijua chombo cha mfinyanzi jinsi kilivyo, ukikiachia hivi pwa, kinavunjika. Na anasema katika vipande vya kile chombo hakitapatikana hata chombo ambacho unaweza kukichukua kwenda kuchukulia moto wapi? Jikoni. Sisi ambao tuna umri mrefu kule tulikotoka, ukiambiwa nenda kalete moto pale, basi unatafuta kile kigae unaenda kutolea moto. Lakini neno la Mungu linasema hasira ya Mungu itakapowaka hapatakuwa na kipande ambacho kitatosha kwenda kuchukulia moto, wala hapatakuwa Tutaokolewa.